Mbele yako tuna miradi mbalimbali ambayo ni miradi bunifu ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania katika aspect mbalimbali. Mradi wa kwanza ni nyambizi au submarine ambayo imekuwa designed kwa ajili ya kuwasaidia sana sana wavuvi na namna ya kumanage uchafu baharini. Mfumo huu umetengenezwa kwa cameras, motors na hizi taa. Hii kamera inachukua videos na pictures ambazo baadaye zinafanywa analysis na kumsaidia mvuvi kujua ni sehemu gani kwa muda gani anaweza akawa anaweza kuwapata aina fulani ya samaki kuliko mtu kwenda moja kwa moja sehemu ambayo hafahamu anaenda kutafuta nini. Kwa huu mfumo unakuwa embedded na kamera ambayo itakuwa inamsaidia mvuvi kuwa na uwezo wa kwenda moja kwa moja, let's say Kange direct pale anajua anaenda kukutana na sato, anaenda let's say Forodhani anajua pale moja kwa moja anakutana na samaki aina fulani. Pia umewekwa hii kamera kwa ajili ya kufanya kutatua tatizo la uchafu baharini. Tunaangalia ni sehemu gani itakuwa na contamination kubwa ya uchafu na sehemu gani ni hatarishi kwa viumbe vya majini, marine life. Kwa hiyo huu mfumo utakuwa na uwezo wa kutoa zile pictures ambazo baadaye zinafanyiwa analysis. Baada ya analysis then tunatoa conclusion kwamba nini kifanyike, sehemu gani ambayo ina support viumbe fulani, sehemu gani haina viumbe fulani, sehemu gani ina uchafu zaidi inatakiwa kufanyiwa usafi kwa ajili ya kusupport maisha ya viumbe wa majini. Kwa hiyo hii ni submarine imetengenezwa na hizi mota. Hizi mota mbili za mbele ni kwa ajili ya kuipeleka chini na kuirudisha juu, then zile mota mbili za nyuma ni kwa ajili ya movement, it's either forward, backward ama kukata kona, zile mota mbili za mbele. Hii bodi ni bodi ambayo imetengenezwa chuoni kwetu kwenye workshop ya kwetu ya chuo, na hivi ni vyuma vya kawaida. Ni vyuma vya kawaida, amefanya fabrication wenyewe. Kwa imefungwa hizi mota hapa, imewekwa sehemu ya itafungwa water pump kwa ajili ya kuipa uzito. Itakuwa ina uwezo wa kuingiza maji ndani wakati wa kwenda chini, na wakati wa kupanda juu maji itabidi yatoke, then iwe nyepesi kwa ajili ya kuja juu. Lakini hizi motors tumezinunua na ni waterproof motor pamoja na hizi cable zake. Then kuna controller ambayo inatumika kuicontrol bodi yenyewe, kuipeleka chini, kuirudisha, kukatisha kona na kuchukua pictures ambayo itakuwa iko embedded with hizi cameras. Ni waterproof. Hizi taa chini ni giza, kwa hiyo lazima tupate mwanga. Kwa hiyo hizi taa pia tumezinunua, lakini hii tumeipata kutoka kwetu, tumeitengeneza wenyewe kwenye workshop zetu. Kama nilivyosema awali, mota mbili za mbele ni kwa ajili ya kupeleka huu mfumo wetu chini na kurudisha juu. Kwa pale tunapotaka kuzama kwenda chini, hizi mota zitakuwa active, lakini wakati wa tumeshafika ile eneo ambalo tunalitaka, hizi mota zitazimwa na zile mota mbili za nyuma ndo zita take function. Kwa hizi mota hii ikiwa on inamaanisha mfumo wetu unashuka chini, lakini hii ikiwa off inamaanisha ile ndo ina operate. Na tunavyotaka let's say kwenda ku change direction, tunataka kutoka kulia kwenda kushoto, inamaanisha mota ya kushoto itakuwa off, mota ya kulia ita operate kwa ajili ya ku change direction.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.